Naam, hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tena kwenye hii chaneli yako pendwa kabisa inayokuvutia na kukusogezea habari mbalimbali za kimichezo. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unatufuatilia, ni kuombe ubonyeze no subscribe hapo chini, utakuwa mjahakiki moja kwa moja kwa wa kwanza kujipatia habari zetu zote za kimichezo kutoka hapa Soka Highlight. Na habari kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao rasmi tayari ameshafuzu katika hatua ya robo fainali ya michuano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika ama mashindano ya CAF Champions League kwa lugha inayofahamika zaidi. Baadhi ya wachambuzi kwa sasa wamekuwa wakisema ya kwamba huenda kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba kisitoboe katika hatua hiyo ya robo fainali kuelekea katika hatua ya nusu. Kama unavyojua, malengo ya timu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano hii ya kimataifa ya vilabu bingwa hapa barani Afrika ni kushiriki mpaka hatua ya nusu fainali. Sasa baadhi ya wachambuzi kutokea hapa nchini Tanzania wamesema ya kwamba huenda timu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba wasitoboe kwenda katika hatua hiyo ya nusu fainali kwa sababu ya nafasi aliyomaliza katika grupu na mtu ambaye atakaye kwenda kucheza naye. Kama unavyojua, bado draw ya CAF haijachezeshwa, ila inasemekana huenda Simba akacheza na Mamelodi Sundowns au ES Tunis au timu ya Wydad Casablanca. Sasa hizo zote hizo ni miongoni mwa zile timu ngumu. Sasa mpaka kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kiweze kutoboa hapo ni vigumu sana. Hivyo wakasema ya kwamba kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba hakiwezi kutoboa hatua ya robo finali, ya nusu finali kutokea hapa hadi hatua ya robo, yani kutoka robo finali kwenda nusu finali ni vigumu sana. Tafadhali endelea kufuatilia Soka Highlight. Thank you.